Wenyewe
Ah, Asa Jamila vipi ase?
hakuna usalama.
Kuna nini tena?
Jana nimeibiwa
Usiku au mchana?
usiku, nakwambia wamevunja kioo changu cha gari, wamechukua kila kitu yani.
Aise, lakini hawajakujeruhi.
Yaani hapa nilipo niko tafrani. Nashukuru Mungu niko salama, lakini ndio hivyo yani.
Sasa hilo swala unaniambia ni sawa, ila hata mimi pia kuna nyumba moja hapa naitilia mashaka sana hapa, nyumba ile ya yule mzee anapenda sana kuwa msuli.
Mzee wa majanga.
Si yule mzee Majanga. Yule bwana, yani nimeona pale kuna sura ngeni pale, kila ikifika mida ya jioni pale unatoka mle ndani. Lakini pia na ni vyema nimekutana na wewe. Nafikiri swala tusifumbie macho wala nini. Tulifikishe kwenye vyombo vya dola ili waje kutusaidia.
Wapigie basi.
Sawa, hili swala sio la kufumbia macho sasa hivi. Tushaibiwa sana, tumechoka. Sawa, ile namba ni 112.
Kwani wanachaji pesa ile namba?
Hapana, ile ni bure kwa kila Mtanzania na kila aina ya mtandao ni bure. Halo? Inaitwa Kutema kutokea Kiwalani. Tuko na tatizo kidogo. Sawa, asante. Sawa. Sawa. Sasa hapa wamesema kwamba wanatokea airport. Kuna maana tukasubiri pale kona pale. Kona kuingilia ile nani kijiwe samli pale. Sasa hapa tutapeleka pale mzee.
Tusipoteze muda.
Ah, sasa umenipa kweli.
Vitu hivi bwana, kwanza vinahitaji kula.
Ndio.
Kula muhimu sana.
Ndio.
Sio hivi hivi tunaenda kichwa kichwa tu basi. Unakuta wengi wanasema madawa kulevya yanasema wenzetu huko wenye pesa zao wanatumia kitu kama hiki.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee, athari kubwa ya haya madawa ni kama hauli chakula.
Kutokula. Mtu kidogo tu asisi kama kuku linadondoka.
Na mimi mzee, katika kuhusu swala la misosi, yani sina wasiwasi. Ningekuwa sipigi msosi mimi nisingeweza kushika silaha kama hii.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Na sio unachukua nyingi kidogo mta. Unaweka. Na unachukua kidogo. Lakini nguzo zaidi nini? Kula. Hii hapa.
Sawa sawa.
Hauna wengine zaidi hawapewi ile original kama hii, wanapewa makapi.
Na kwa mjumbe ni wapi hapa? Kwa mjumbe ni hapa nyuma hapa.
Hapo.
Basi nini?
Kidogo kidogo. Kidogo. Kidogo kidogo. Sio nyingi sana hiyo. Kidogo kidogo. Kidogo.
Mzee, usio na wasiwasi na mimi, mimi ni mzoefu.
Mzoefu wewe?
Na katika kuonyesha kama mimi ni mzoefu, hii huwa sisi tunatumia hadi sehemu kama hizi.
Ah, kumbe mtaalamu. Sawa kabisa.
Hii safi.
Sasa wewe ukatafutie chakula hii.
Fanya hivyo kwa sababu jamaa yupo hapo.
Poa. Poa poa. Poa wanangu, hata sikawi. Narudi sasa hivi.
Oliole.
Karibu.
Asante sana mzee. Samahani mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Nafikiri unamfahamu.
Namfahamu.
Ndio.
Si mjumbe huyo?
Samahani, sisi ni askari polisi.
Sawa.
Tumepata malalamiko ambayo tumeona kabisa tuje sehemu husika ili tupate uthibitisho.
Kwa hiyo tena nakwambia nyumba inaiba au?
Hapana, hatuna maana hiyo, lakini kama tutajua humu ndani kuna tatizo basi ndio tutakwambia kuna tatizo, lakini kwa sasa hivi hatuna maana hiyo unavyoifikiria wewe.
Najua nyinyi watu wa usalama au kadri ulivyosema wewe, na mimi nakunukuu kadri ulivyosema kuwa polisi ni usalama wa raia na mali zao.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Hapa mimi sikubishii. Lakini samahani sababu na kijisafari kidogo nafika mara moja afu narudi.
Hapana, ni swala ambalo ni jepesi tu mzee wangu, ambao kama tutalifanya hilo nafikiri tutaangalia swala lingine. Tuelewe na tunakuheshimu kama baba yetu. Tuache tufanye hii kazi, kama hakuna tatizo wala haina shida mzee wangu.
Kwani mzee, hapo nyumbani kwako mnaishi watu wangapi?
Kwani wakuta watu wangapi? Simejikuta mimi hapa. Nilikuwa
Nachomaanisha ni wakazi katika nyumba yako mnaishi watu wangapi?
kuna mpangaji na kuna mpangaji lakini hawapo sasa hivi, wapo vibaruani kwao.
Kwa ujumla mko wangapi?
Tuko kama watu watatu.
Samahani mzee, na hivi viatu ni vya nani mzee wangu?
Hivi. Hivi wanakuja marafiki zangu wameniletea kama zawadi niuze, sababu kutokana na mguu wangu mimi mdogo, si unaona mguu wangu?
Ndio. Na hivi hapa?
Vyote hivyo hivi.
Sasa mzee, nilikuwa naomba tu utoe ushirikiano.
Wa
Tuingie humu ndani.
mjumbe vipi?
Kama nilivyokuambia siku zote nakuja hapa bwana, hawa vijana vipi?
Vijana gani?
Maelezo vijana wetu nao wasema kwamba ni vijana wako.
Mimi nimekuuliza vipi mjumbe kuhusu hawa?
Ndio hawa wamekuja, na ndio maana najieleza kulingana na wale vijana ambao ninawaona hapa kila siku.
Vijana gani sasa wao unaongelea wewe?
Si vijana wako wale na kila siku una vijana unaishi nao ndani hapa.
Mimi na vijana hapa. Sawa, tatizo hapo ufunguo. Ndio tatizo kubwa. Shida yenyewe ufunguo. Shida hapo ufunguo.
Hebu tuondoke na ile zana ya kusema kwamba polisi ni watu wabaya na wanafanya vitu vya tofauti. Kwa hiari yako mwenyewe kubali, bila shuruti.
Sikiliza, toa ushirikiano mzee.
Chukua mwenyewe bwana.
Chukua.
Msema katuumizane bwana.
Sasa muda wote unasumbua jeshi la polisi namna gani mzee?
Tuumizane mzee wangu, hebu nenda huko.
Acha mambo yako.
Ongea wewe pia ukata muonge.
Nilikwambia mimi wale vijana
Uliniambia nini? Uliniambia nini?
wale bwana, vijana wako.
Anyway.
Pinda kamata! Tulia hapa!
Mzee ndio mishaniletea chakula.
Tulia! Piga magoti. Toka nje! Twende mbele, tembea. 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 Hapo hapo chini, kaa chini, kaa chini.
Mjumbe, naomba ufunge mlango kwa ajili ya usalama zile silaha pale ndani, alafu uje nitakuagiza mahali pa kwenda.
Sasa huyu
Kunja miguu.
mzee anakosa gani?
Ataenda kujibu sheria huko mbele mbele.
Kama mwenye makosa ni mimi, huyu mzee yeye ana makosa gani?
Hiyo tutajua baadaye. Acha kibeu, acha ujeuri pumbavu. Sogea.
Sasa ndio tupigane.
Sogea! Wewe mzee. Tena kusaidia mahakama.
Huyo mzee hana makosa yoyote.
Pumbavu.
Sasa ndio tupigane.
Kunja miguu. Kunja miguu.
Sasa ndio tupigane bwana.
Pumbavu.
Kashi.
Kaa chini. Kaa chini. Mata. Na mkono juu.
Naumizana huyo.
Tulia.
Yesu haki kabisa.
Kaa vizuri. Leta mkono. Tulia. Achia. Achia. Toa mkono.
Unaumiza.
Rekodi vibaya kwamba sisi hatuko macho katika swala hili, lakini tunataka tuambie Watanzania hapa ni kazi na tunafanya kazi muda wote.
Na hamkupeni taarifa labda kina nani?
Tunashukuru kwa sababu polisi, tambua kwamba polisi sio jini wala sio kwamba polisi ni kwamba ni mganga anajua. Siku zote polisi tunategemea wananchi. Mwananchi au Mtanzania yeyote ambaye kama atatoa ushirikiano katika jeshi la polisi kwa kutoa taarifa thabiti, sisi tunajua kwamba tunafika sehemu husika kwa muda unaotakiwa na tunafanikisha.
Sawa, na wananchi saa ingine wanasema wanapeni taarifa mapema, then mnachelewa mpaka wanafanya uharibifu na kuondoka, nyewe mnaingia. Hili mnasemaje?
Hizo ni taarifa tu ambazo zipo mtaani. Polisi kama jeshi la polisi halitaacha kulaumiwa hata siku moja, kwa sababu nishakwambia sisi hatuwezi kuwagua. Mbona leo tumefika sehemu husika kwa muda mwafaka na tumekamata? Na hakuna hata siku kwamba leo polisi tunasifiwa kwamba leo polisi wamefanya vizuri hata siku moja. Wananchi na wenyewe angalau wao wanatusifia kwamba jamani wamefanya vizuri.
Sawa, sawa mheshimiwa, sawa afande. Na saa ingine hao wanakuja wanachukua mnawapeleka sijui mahakamani, sijui baada ya siku mbili wanatoka wanakuwa nje. Hii inakuwaje kwaje?
Ni bora umeniuliza hilo swali. Hili ni tatizo kama hivi nimeshamkamata. Haya, muhusika ambaye aliyokamata aliyoleta hivi vitu kwamba malalamiko kwamba hawa watu ni majambazi. Na wasiwasi na ile nyumba ya sio anaitwa si mzee Majanga huyo hapa. Huyo mtu mahakamani hatokei. Hakimu ataita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anamwachia.
Sawa, na watu nasikia ni wageni hapa na anamilikiwa na mtu mzee, mtu mzima, sijui nimefanya kujaribu kuulizia. Nao kama watu wazima wanashindwa kujishughulisha vingine shughulisha na ujambazi.
Hili ni tatizo ambalo lipo kila sehemu na tunawahusia Watanzania. Unajua ule utaratibu wa mara ya kwanza, mgeni akifika, mjumbe anatakiwa usike, ajue kwenye nyumba nani kafika na anafanya kazi gani. Na hili kila siku hata mheshimiwa anaongea kwamba mgeni akifika tujaribu kujua data zake ametoka wapi na aje na barua alikotoka. Lakini hii ndio sababu kama hii. Amekuja mtu atujue ametokea wapi, ndio matatizo kama haya hapa. Mjumbe mwenyewe ndio ametoa ushirikiano hapo, lakini ndio anahusika kwa sababu angekuwa anajua wao wanafanya kazi gani, haya asingekuwa anatokea. Kwa kila Mtanzania awe mlinzi kwa mwenzie.
Sawa, na mjumbe kwa nini asitoe sheria yake kufuatia nyumba hadi nyumba kujua anakaa na nani, mzee anakaa na watoto wangapi na wangapi?
Na ndio hilo nasema, hilo ndio tatizo la wajumbe wa sasa hivi, wanabweteka tu, wanakaa nyumbani.
Hivi hamuwezekani hizi silaha zinakuwa mnamiliki nyinyi na leo mnamiliki majambazi, wanazipataje pataje hizi silaha?
Hapana, unajua nikwambie kitu. Polisi sio siafu kwamba kila kona wapo. Polisi wako sehemu moja, wanapata taarifa. Hii mipaka yetu yani ina sehemu, ina uwanja mkubwa mpaka polini mpaka wapi. Watu ni wajanja, siku hizi wanapitisha silaha mpaka kwa kutumia njia ya ng'ombe, punda. Sasa huwezi ukajua hawa wachungaji wa ng'ombe.
Sawa, na wananchi wanasikia wanalalamika kuhusu huyu mzee anasema anafuga majambazi.
Ni kweli, si umeona mwenyewe. Huyu mzee aliwafungia huko ndani.
Afande, si babu yetu huyu.
Twende bwana. Nyanyuka bwana, nyanyuka.
Amka!
Amka, nyanyuka twende. Songa mbele. Twende.
Afande.
Songa mbele bwana. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Sogea mzee hapo. Sogea.
Chini.
Apiga afande mwenyewe.
Lakini mbona kama mnawafika hapa barabara? Afande samani. Kwa hiyo hapo ukifika mnapeleka mahakamani moja kwa moja.
Ndio. Afande Wambura hapa. Tushafika, tuko barabarani hapa. Watumia tushawakamata, tunahitaji gari mara moja, sogea hapa eneo la tukio. Okay, tumeshawaona. Asante, asante, tumeshawaona. Sogea hapa mbele.
Oya mabalia. Oya. Oya mtekesi. Oya mtekenya.
Wenyewe hawapo humo.
Tulia kwanza. Oya mtekesi.
Wamekuja maaskari wamewakamata wameondoka nao.
Sasa mimi nataka nikuulize. Unataka kuniambia leo ili dojo limeingiliwa? Kweli?
Wamekamata, yani wameingia humo wamewakamata, wamekamata mpaka na silaha, wamekamata unga, wamekamata bangi.
We.
Na wamerudi hapa karibia mara tatu.
Aya. Sikiliza nikuulize. No. Hiyo habari mpya hiyo da. Kwa hiyo unataka kuniambia sista yangu leo hapa, usio nduki zilikuwa nduki nje nje.
Nje nje wamekuja hapa wamewakamata, yani Wamewapiga hatari, wameondoka nao.
Unataka kuniambia leo majirani walijaa mwino mwana eh?
Oh, hey, wao hujui tu kilichotokea alipokuja hapa.
Ah, tu.
Eh. Aha.
Bwana, hiyo kali ndio kwanza mwezi unazipata habari mpya.
We, ulikuwa hujajua?
Nilikuwa sijajua.
Oh, hey.
Du, sema nini?
Eh. Mhm.
Ngoja. Ah, mwanangu, mimi ndo naangalia mara mwisho ujue kichangu ujue. Unajua kwa nini sister yangu nakuletea hivi?
We. Eh, eh.
Unajua mimi kinachonisumbua kitu kimoja. Unajua kinanisumbua kitu gani?
Mm.
Kinachonisumbua na arosto.
We.
Arosto mimi kicha yako ndo inanisumbua. Alafu nikwambie, katika kitongoji chetu hiki hapa hichi.
Eh. Wacha. Eh.
Wanangu hao walikuwa wananiuzia ngada tamu, ngada kali.
Mhm. We.
Mwanzo nikivutaga mwenzako nakuwaga tentele, yani tentele nakuwaga ka tentele vile nakubali.
Wacha bwana.
Kusema nilikuwa sijajua sister yangu.
Kumbe wewe unawajua hawa?
Nani?
Hawa.
Nani?
Hawa.
Mimi sijui.